Kitabu cha Hagai. Hagai sura ya kwanza. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, kwa mwezi wa sita, kwa siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa Hagai nabii, kwa Zerubabeli mwana wa Saltieli mtawala wa Yuda, na kwa Yoshua mwana Yosadaki mkubwa wa makuhani likisema: Bwana wa majeshi anasema hivi akisema, watu hawa wanasema, wakati haujafika bado, wakati kwa nyumba ya Bwana kujengwa. Pale pale neno la Bwana likakuja kwa Hagai nabii likisema, ni wakati kwa ninyi wenyewe kukaa katika nyumba zilizofunikwa kwa mbao, na nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, fikirini njia zenu. Mulipanda nyingi na munavuna kidogo. Munakula lakini hamshibi. Munakunywa lakini hamushibi na kinyweo. Munavaa lakini hakuna anayepata moto. Na mwenye kutumikia mishahara anatumikia mishahara ili kuitia kwa mfuko uliotoboka. Bwana wa majeshi anasema hivi, fikirini njia zenu. Pandeni mlima na leteni miti na kujenga nyumba, na nitapendezwa nayo na nitatukuzwa, Bwana anasema. Mumetafuta mengi na tazama yalikuwa machache, na wakati mlipoyaleta nyumbani nimeyapeperusha. Kwa sababu gani? Bwana wa majeshi anasema, kwa sababu ya nyumba yangu inayoharibika, nanyi munapiga mbio kila mtu kwa nyumba yake mwenyewe. Basi kwa sababu yenu mbingu zimezuiza umande na nchi imezuiza matunda yake. Na nimeita mvua kukosa siku nyingi juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya mvinyo, na juu ya mafuta, na juu ya matunda yote ya nchi, na juu ya watu, na juu ya ng'ombe, na juu ya kazi zote za mikono. Pale pale Zerubabeli mwana wa Saltieli na Yoshua mwana wa Yosadaki mkubwa wa makuhani pamoja na baki zima la watu wakatii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Watu wakaogopa mbele ya Bwana. Kisha akasema Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana kwa watu akisema, mimi ni pamoja nanyi, Bwana anasema. Haleluya. Bwana akamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Saltieli mtawala wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yosadaki mkubwa wa makuhani, na roho ya baki zima la watu. Wakajua na kutumika katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao katika siku 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Amena. Hagai sura ya pili. Katika mwezi wa saba, kwa siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa Hagai nabii likisema, sema sasa kwa Zerubabeli mwana wa Saltieli mtawala wa Yuda, na kwa Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkubwa, na kwa baki la watu ukisema, nani anayebaki katikati yenu aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Na namna gani mnaiona sasa? Si kwa macho yenu kitu bure? Lakini sasa uwe na nguvu, e Zerubabeli, Bwana anasema, na uwe na nguvu, e Yoshua mwana wa Yosadaki, mkubwa wa makuhani, na muwe na nguvu ninyi watu wote wa nchi, Bwana anasema, na fanyeni kazi, kwa maana mimi ni pamoja nanyi, Bwana wa majeshi anasema. Haleluya. Sawa sawa na neno nililopatana pamoja nanyi wakati mlipotoka Misri, na roho yangu alipokaa katikati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi anasema hivi, mara moja tena ni wakati mdogo, na nitatetemesha mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, na nitatetemesha mataifa yote, na vitu vya kupendeza vya mataifa yote vitakuja, nami nitajaza nyumba hii na utukufu, Bwana wa majeshi anasema. Fedha ni yangu na dhahabu ni yangu, Bwana wa majeshi anasema. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, Bwana wa majeshi anasema. Katika pahali hapa nitaleta salama, Bwana wa majeshi anasema. Haleluya. Katika siku ya 24 ya mwezi wa 9 kwa mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa Hagai nabii likisema, Bwana wa majeshi anasema hivi, uliza sasa makuhani juu ya sheria ukisema, mtu akibeba nyama iliyo takatifu ndani ya upindo wa vazi lake, naye akigusa mkate kwa upande wa chini wa vazi lake, au mchuzi wa nyama, au mvinyo, au mafuta, au chakula gani, kitakuwa kitakatifu? Na makuhani walijibu na kusema, hapana. Kisha Hagai alisema, kama mtu aliye mchafu kwa sababu ya maiti akigusa lingine la yale, litakuwa chafu? Na makuhani walijibu wakisema, litakuwa chafu. Halafu Hagai akajibu akisema, watu hawa ni hivi na taifa hili mbele yangu ni hivi, Bwana anasema. Na kila kazi ya mikono yao ni hivi, na kile wanachotoa pale ni kichafu. Na sasa ninawaomba ninyi, fikirini toka siku hii na nyuma, tangu bado lisipowekwa jiwe juu ya jiwe katika hekalu la Bwana. Tangu wakati ule wote, wakati mtu alipofika kwa fungu la vipimo 20, vilikuwa 10 tu. Wakati mtu alipofika kwa shinikizo kwa kuteka vyombo 50, vilikuwa 20 tu. Niliwapiga ninyi kwa kutu na kwa ukungu na kazi zote za mikono yenu kwa mvua ya mawe, hata hivi hamukugeuka kwangu, Bwana anasema. Fikirini, ninawaomba ninyi, tangu siku hii na nyuma, tangu siku ya 24 ya mwezi wa 9, tangu siku msingi wa hekalu la Bwana ulipowekwa. Fikirini. Mbegu imeingia ghalani? Ndiyo, Zabibu na mtini na mkomamanga na mzeituni haikuzaa tunda. Toka siku hii ya leo nitawabariki ninyi. Amina. Haleluya. Na neno la Bwana lilikuja mara ya pili kwa Hagai katika siku ya 24 ya mwezi likisema, sema kwa Zerubabeli mtawala wa Yuda ukisema, nitatetemesha mbingu na nchi, na nitaangusha kiti cha falme, na nitaharibu nguvu za falme za mataifa, na nitaangusha magari na wapandaji ndani yao, na farasi na wapandaji wao watashuka, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Siku ile Bwana wa majeshi anasema, nitakuchukua, ee Zerubabeli mtumishi wangu, mwana wa Saltieli, Bwana anasema, na nitakufanya kama pete yenye muhuri, kwa sababu nilikuchagua, Bwana wa majeshi anasema. Amena. Haleluya.